Ni shukurani kwenu kwa kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali kama ilivyosemwa kwenye risala. Eneo la afya, eneo la elimu, maji na kuhudumia jamii kwa ujumla. Kuna mayatima ndani ya jamii zetu, kuna wajane, kuna walemavu. Wote hawa mnawakusanya na mnafanya juhudi mbalimbali katika kuwasaidia. Kwa niaba ya serikali, mimi niseme tunakushukuruni sana na tunakupongezeni sana kwa kazi nzuri hii. Hii ni kazi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni kazi ambayo mnaisaidia serikali. Kwa hivyo tunashukuru na tunakuombeni muendelee na kazi hii kubwa na muikuze, muipanue zaidi ili muweze kutusaidia wananchi, lakini na serikali yenu kwa ujumla. Shukrani zangu ziende kwenu kwa hali tuliyokuwa nayo ya amani katika nchi yetu. Sote tunatambua kwamba bila ya amani mengine yote hayafanyiki. Kwa hivyo hii amani inatokana na utulivu wa watu, na utulivu wa watu unatokana na imani zao za kidini. Kwa hivyo tukifanya kazi hii ya kuwaelimisha watu katika masuala ya dini na umuhimu wa kuwa wa raia wema, basi mnakuwa kwa sehemu kubwa mnasaidia serikali kuweza kupata utulivu katika nchi kama huu tuliokuwa nao. Hivi sasa kwa mfano udhalilishaji, serikali imeweka utaratibu wa kuwa na mahakama maalum, kuwa na kuondoa dhamana kwa wanaofanya makosa hayo, na lengo letu ni kufikia sehemu wale wote wanaofanya vitendo hivi waingie katika mkondo huu wa kisheria. Maana sheria zikiwa dhaifu inawapa nafasi watu kufanya vitu kama hivi bila kuogopa chochote. Kwa hiyo uanzishwaji wa hii mahakama maalum lengo lake ni kutochelewesha kesi. Hizi kesi mara nyingi zikikaa sana hata ushahidi unapotea. Na pili, tumeondoa dhamana kwa nia njema, lakini inaweza ikatumika vibaya vile vile. Watu wakapata matatizo, watu wasiohusika. Kwa hiyo haya yote yanataka ushirikiano. Serikalini tuweke utaratibu kwa taasisi zetu zinazoshughulika na mambo haya, kuanzia polisi, mkurugenzi wa mashtaka, mahakama zetu, hospitali kwenye ushahidi, lakini jamii ndio sehemu ambayo muhimu sana ielimishwe, wapewe elimu ya kidini zaidi ili waweze kuachana na vitendo hivi ambavyo kwa kweli vinaathiri sana jamii zetu kwa hivi sasa.
Hii kwa niaba ya Jumuiya ya Zanzibar Istiqama Charitable Organization kutoa shukrani za dhati kwako wewe Mheshimiwa Rais kwa ukaribu wako kwetu hadi kufikia kutualika hapa kwa lengo la kutusikiliza wananchi wako na kutimiza ahadi yako uliyoiweka ya kukutana na jumuiya mbalimbali za kijamii. Hakika leo jumuiya yetu ya Zanzibar Istiqama inaandika historia nyingine mpya tangu iasisiwe. Hichi unachokifanya Mheshimiwa Rais ni ishara moja tosha ya kuwa tuna rais anayejali wananchi wake wote. Kazi kubwa za jumuiya ya Zanzibar Istiqama zimejikita katika sekta zifuatazo. Kwanza, sekta ya elimu; pili, sekta ya afya; tatu, sekta ya huduma za jamii. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nitaje baadhi ya mafanikio tuliyoyapata kwenye sekta hizo nilizozitaja. Tukianza na sekta ya elimu, jumuiya yetu ya Zanzibar Istiqama imeelekeza nguvu kubwa kwenye sekta ya elimu kwa sababu ya kujua umuhimu wa elimu katika jamii. Na hadi mwaka huu wa 2022 Jumuiya imeigawa sekta hii ya elimu katika vitengo vikuu vitatu, navyo ni madrasa za Qur'ani, mahadi ya sheria ya dini, na tatu, skuli ya masomo ya sekula. Tukianza na madrasa za Qur'an, Mheshimiwa Rais, jumuiya yetu ya Zanzibar Istiqama inamiliki na kusimamia madrasa za Qur'an zipatazo 26 ambazo zipo maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Mheshimiwa, mimi naomba nikushukuru kwa hatua yako kubwa sana uliyopiga katika muda mfupi sana kwa kuleta mageuzi katika Zanzibar, na inafurahisha sana kuona kwa hukutizama upande gani, manake hukutizama madhehebu gani wala nani. Na najua kama kuna jumuiya zilizotangulia kuja kukuona hapa. Ile ni ishara tosha kama alivyosema msemaji hapa. Mheshimiwa, katika kazi hii ngumu unaifanya, tusitarajie kuwaridhisha watu wote, lakini wengi wenye macho na wenye masikio wanaona, na sisi tunaomba tuchukue fursa hii kukupongeza sana.
Kukushukuru kwa hizi hatua unazochukua za kuonana na wanajamii. Mimi nilikuwa nataka nitoe tanbihi tu ya hizi shughuli zetu za Istiqama zilizotajwa zikiwemo za jamii, elimu, afya, hasa hizi vitengo vya elimu. Nitaka nikufahamishe pamoja na watendaji wako kwamba elimu shule zetu hizi ni shule za mchanganyiko, si shule za kimadhehebu kabisa, na ajira vile vile ni ajira mchanganyiko.